Katika suala la subra, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: qul ya ibadi alladhina amanu, sema Mtume uambie waja wangu walioamini, waambie hivi, ittaqu rabbakum, mcheni Bwana wenu. Yani kumcha Bwana wenu, fuateni yale maamrisho ipasavyo, muache makatazo ipasavyo, nendeni kwa taratibu hizo hizo. Lilladhina ahsanu, kwa wale ambao watafanya wema, wafuate taratibu alizozitaka Allah, fi hadhihi dunya, katika dunia hii, hasana, watalipwa mema. Kwa kumfuata Allah vile anavyotaka vile, utapata mema katika dunia, manake na akhera ndio hivyo hivyo. Nataka haya maneno ya mwisho, wa ardullahi wasi'a. Wenzetu waliambiwa hivi, wa ardullahi wasi'a, na ardhi ya Allah ni pana. Kama mmesumbuliwa na watu hapa, hameni mwende kwingine ili mumtumikie Allah vizuri, mpate yale mazuri. Wenzetu waliambiwa hameni mpate kwenda kuishi kwa vizuri, sio wamtumikie Allah. Ehe. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, kwa hakika watalipwa wenye kusubiri wakavumilia katika kufuata zile taratibu za Allah, watalipwa malipo bila ya hesabu. Na pataka kipengele hiki na hiki nilichokisema nyuma. Wenzetu waliambiwa, nyinyi mnasumbuliwa na watu hapa, kuhama ni nzuri kwenu, hameni, ardhi ya Allah ni kubwa, ili mkapate kumtekelezea Allah ibada zake vizuri, si ndio? Na uvumilivu wenu wa kero la kuhama na kero la matatizo lote hili, wale watakaovumilia vizuri wakabeba kero hili kwa ajili ya Allah watalipwa malipo bila ya hesabu. Ndugu zangu, wenzetu waliambiwa hameni ili wamtumikie Allah vizuri, wasikae pale ambapo wataharibu ibada zao. Sisi tuko kwenye ibada zetu vizuri, tunahama kuwafuata watakaotuharibia ibada zetu. Uko na ndugu zako vizuri wanaoweza kukupa mwongozo umtumikie Allah vizuri, unawaacha ndugu zako unakwenda kwa watu, bwana nenda bwana ukafanyie maombi bwana. Ha? Subra imekwisha. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, watalipwa wenye kuvumilia katika misukosuko malipo yao bila hesabu. Naeleweka ninachokizungumza? Ndio matatizo tulionayo katika jamii sasa hivi. Kuna wimbi hilo. Mtu anakwenda anapigishwa kwaya asizojua, anaambiwa ndio tiba yako, na wanazipiga majumbani, wamesahau dini yote kwa sababu tu ameugua, na ameambiwa ugonjwa ule hakupewa na Mungu, amepewa na mikono ya watu tu na majini. Kwa hiyo shida aliyoipata imempelefanya aende moja kwa moja akachukue chochote. Jamani, tumesahau kwamba Allah ili aabudiwe mitihani ipo. Iko hiyo au hakuna? Iko.